Jambo la kwanza tunamshukuru Allah kwa kutukutanisha kwa siku ya leo sote hivi vijana, alhamdulillah. Jambo la pili tunatoa shukrani kwa wote ambao waliotoa misaada yao ili kusaidia kwenye mashini hizi. Kama mnavyoziona mashini ambayo inarahisisha kazi. Na wasii vijana yani wajitokeze kwa wingi kutoka Kisauni, Bombolulu, Bamburi, kote yani Majengo, Kibokoni, Chuda, vijana wote wajitokeze ili tuweze kama kwa Jumamosi na Jumapili tuweze kusafisha misikiti kama mitatu minne, sio kama hivi sasa tuko vijana kama 50 tusafisha msikiti mmoja. Na kuna watu wanalalamika misikiti, kwa nini hatuendi misikiti mingine? Kwa hivyo vijana wajitokeze kwa wingi, usiogope. Wewe nitafute mimi, niko mtaani Kibokoni, utanipata namba zangu nipigie, tutakutana pamoja, tutawasiliana vizuri. Na vijana nawasihi kwamba kuhusu mambo ya kukaa barazani. Barazani yani hamna baraza ambalo hamuelekezani pema, hilo si baraza, bali hiyo ni mnaelekezana maovu. Kwa hivyo hakikisha kila ukikaa baraza, ukikaa na marafiki zako, unaangalia marafiki zako, unakaa na marafiki gani. Kuna marafiki ambao wanaweza kupotosha kwambia twende tukaibe, na wewe akili yako dhaifu, twende tukaibe, ukaona ukaenda ukaiba, haujui hata wafanya nini. Kwa hivyo angalia, usikubali rahisi mtu akushawishi njia ambayo akwambia ingia ndani ya shimo ukaingia. Tafuta marafiki ambao watakupa nasaha, nasaha nzuri. Mkumbuke Allah, mkumbuke Mtume. Swala tano ili tusikose. Jambo la kwanza tofauti tuswali sala tano. Kama uswali swala umeamka alfajiri hujaswali alfajiri, siku yako hiyo wajiona kama umeamka vizuri wala hujaamka vizuri. Hauko ngangari. Sababu wewe utaamka asubuhi hujaswali, waenda mazoezi. Na wakati hujamsujudia Mola wako, na usiku unalala hujaswali pia. Kwa hivyo swala ndo kitu cha kwanza tukiweke mbele, ndo tutaweza kufaulu njiani.
Salu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Shukran.
Mingi yamesemwa na Coach Omi, Ustadh Muhammad, Jomba, Master. Mi langu ni kumalizia tu. Katika kila jambo lazima uwe na maudhui, lazima uwe na mission, uwe na vision na uwe na values. Mission yetu ni kuwa twajenga undugu hapa. Boxing twatrain pamoja, twaja twafanya kazi hapa pamoja. Kubwa ni tuwe pamoja, au sio jamaa? Tuwe kitu kimoja, hiyo twapendana kwa jambo lolote. Leo tunasikia mtu ana msiba, ni msiba wetu sote, au sio? Kitu ya pili ni vision, tuelekea wapi na harakati kama hizi? Harakati hizi twasema kwa kila Jumapili twataka safisha msikiti. Jomba amekuja iwe miwili. Mi nasema kwa nini isiwe mbele? Tukisema tutatembea majengo, iwe majengo misikiti yote ya majengo yasafishwa Jumapili hiyo. So hizo ni vision. Tunataka siku zingine Jumapili iwe misikiti yote Mombasa yasafishwa. So hizi ni vision lazima tuwe nazo. Values moja wao tuseme ni hiyo hiyo undugu, au sio? La pili iwe tuwe waswalihina, tuwe wa kweli, au sio? Na mengineo tabia nzuri nzuri ambazo zitapendekeza watu wengine wanne. So mi langu kubwa nitakualika watu ambao watuangalia, isiwe watuona ni sisi ni kundi tu la boxing peke yake. Mimi si training boxing, lakini napenda nije nitangamane na ndugu zangu, tuje tufanye harakati kama hizi. So na nyinyi pia mwalikwa muje mutangamane na sisi tufanye kila Jumapili kusafisha msikiti inshallah.
Takbir.
Allahu Akbar.
Na mwisho tuwaambia watazamaji, ikiwa kuna kasoro yoyote kuanzia katika ufagiaji wa msikiti na katika mambo yetu yote mpaka kwenye kauli zetu, labda pengine kwa njia moja au nyingine kuna mmoja wetu ameteleza ulimi, basi tujue ni kuteleza, tuomba samahani.